Ya umma imehangaika baada ya sera mbalimbali kuathiri shughuli zao. Wahudumu hao wamesema kuwa kama hawatachukua hatua kati ya hapo jana na leo, hawatakuwa na budi ila kupanga mikakati siku ya Jumanne ambayo ni kesho dhidi ya serikali, angalau kuangalia ni vipi bima ya magari inasuluhishwa.
The ARA, the regulator of insurance company, have given notice to the cancellation of the taking over the insurance of Invesco without giving notice. So as a leaders of the transport business, we kindly request the government to be giving notice to the insurance company, to the policy holder before they cancel, a notice at least of 1 month.
Wewe umeweka bima hapo, kesho yake unaambiwa hakuna bima inafanya. Na iwapo serikali pia kama inataka kufuga hizo, waturudishie hizo pesa tumelipa, tujipange kwingine. Na hata huko tunajipanga, hatujui ni wapi, sababu zote ziko na shida.
NTSA, if a vehicle causes an accident, one vehicle, they might end up suspending the whole fleet.
So we also call upon the government, and also we shall take part in change of the law of the insurance company to align with our transport industry.
Ni vizuri serikali ijue ya kwamba kama industry ya matatu tumeisaidia kucreate kazi mingi sana kwa vijana.
Iwapo serikali haitafanya kitu leo na kesho, siku ya Jumanne kila kitu haitakuwa ikienda. Siku ya Jumanne na tutakuwa hapa.
Baadhi.